Bora madhubuti kabisa, na tutahakikisha hata umaliziaji wake unaishia hivyo hivyo. Sisi kama tuliopewa dhamana ya ulinzi wa mazingira, wajibu wetu ni kuendelea kuelimisha watu kuhusu namna ya ujenzi, mipango miji, lakini kushirikiana na serikali za mitaa kuweka miundombinu ambayo itapunguza athari za mafuriko, na kinachofanyika hapa ndio hicho. Ni kutengeneza kuta kubwa nene zitakazobaki kati ya miaka 75 mpaka 100 ili kudhibiti bahari hii inayokula ardhi. Na mmeona kuna madhara makubwa sana pale Kivukoni na kwa maeneo mengi ya fukwe katika nchi yetu yanayotokana na athari hizo. Kwa hiyo tumetembelea mradi huu na kuhakikisha kwamba kwanza unatekelezwa kwa kiwango kinachotakiwa, lakini pili unamalizika kwa wakati na serikali inapata manufaa ya ushirika huu wa maendeleo ambao ofisi yetu, ofisi ya Makamu wa Rais imeutafuta kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana ili miradi hii itekelezwe. Dhamira yetu ni kuendelea kutafuta rasilimali ili tufanye katika maeneo mengi zaidi nchini.
Wakati wa mvua inaponyesha, zile takataka zinapomwagwa katika mfereji huwa zinaleta usumbufu wa nani, maji na kwa yaende, unaona wakati maji yanapokuwa menasa sometimes yanasababisha hata vimelea vya mbu, wale mbu wanatuletea madhara kama kuharisha na kadhalika, unaona bwana, pamoja na malaria, unaona. Lakini kwa hiyo kwa sasa hivi kwa agizo lilitoka na mheshimiwa, tunashukuru sana na ujenzi kumalizikia hapa vizuri sana. Pia mwanzo kwa usumbufu sana katika kupita hapa.
Kuhusu na mradi huu, kweli tunaishukuru serikali kwa sababu kwa muda mrefu sana umekuwa ni kero kubwa kwa wananchi, hasa kipindi ambacho mvua kubwa inaponyesha inasababisha mmomonyoko, maana hii barabara yote ilikuwa inamomonyoka, kwa hiyo ingesababisha madhara makubwa sana. Lakini pia niwaombe wakandarasi, kabla hawajamaliza kujenga, ingekuwa ni vizuri zaidi hapa sehemu ambapo inapoonekana kwamba ni kama vile bonde, na kwenyewe ungeweza kupasawazisha kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko ili kusudi mradi usiingiwe na udongo.
Sote kwa pamoja tunahitaji kutumia kwa ufanisi zile rasilimali zote. Kama ni nishati, tutumie kwa ufanisi. Kama ni hata na misitu, misitu ikitumika vizuri, sio kwamba lazima tutaiharibu. Tunaweza tukaitumia, lakini pale tunapanda mingine au tunatumia kwa utaratibu ambao unaeleweka, ili kusudi na sisi tuweze kuboresha maisha yetu na wengine wataendelea kutumia. Kwa hiyo kwa nchi ambayo tunaitaka sisi kwamba lazima suala la kutunza mazingira liwe la jukumu la kila mtu.